Una swali ungependa kuwauliza Waislamu?
Sina swali.
Mbona tunakukaribisha uwe Muislamu?
Eh bana.
Nimelelewa katika dini ya Kikristo. Kwa hivyo kulingana na ile misingi ambayo nimelelewa nayo, sioni kama naweza toka mahali pale.
Haya, na Biblia unaiamini?
Biblia naiamini kabisa.
Na ni
11:5 wa Korinto wa kwanza. Hebu tumuangalie kama ataamini hii Biblia, kwa sababu yeye amesema anaamini misingi ya Biblia.
11:5. Anaamini Biblia. Na mimi naona kama haamini.
11:5. Acha tuangalie tu. Maanake amesema yeye amelelewa katika Ukristo na ako na misingi thabiti ya Biblia.
Ako na misingi ya Kristo.
Hebu muonyeshe, nataka umuonyeshe asije akasema hajaona. 11:5.
Ndio hii 11 aya ya 5.
5 Wakorinto wa kwanza.
5.
Sawa. Bali kila mwanamke
Bali kila mwanamke kama wewe dada yangu, unaposali au unapohutubu unatembea tembea na watu unazungumza.
asalipo au anapohutubu bila kufunika kichwa chake, yaibisha kichwa chake.
Kumbe Biblia unaona sasa usiende. Sio umeniambia unafuata misingi ya Biblia. Na ndio unaona siku kupeleka kwa Qur'an. Biblia inasema mwanamke yeyote anayefuata hii misingi ya Biblia, unapomwona anapotembea tembea bila kufunika kichwa, anaaibisha kichwa.
Anaibisha kichwa chake.
Sasa mbona ulitoka kwa nyumba bado hujafunika kichwa dadangu?
Kichwa na najua tunapaswa kufunika wakati tuko katika maombi.
Mbona hii haijasema maombi? Hii imesema wakati unasali au wakati unapohutubu, maanake unapozungumza na watu.
Kwanza hii inasema wakati wewe.
11:5, rudia.
Inasema hivi, tungesoma mpaka 6 pia ndio afurahi kidogo.
Pole pole tu.
Bali kila mwanamke asalipo au anapohutubu bila kufunika kichwa chake, yuaibisha kichwa chake.
Unaona, unaposali au unapohutubu, maanake unazungumza na watu, unatembea, unazungumza bila kufunika kichwa, unaibisha kichwa.
Naibisha kichwa changu.
So kuanzia leo inafaa ukitoka kwa nyumba huo unafunika nini?
Napaswa kufunika kichwa changu.
Na watu wakikuona unafunika kichwa watadhania huyu tena amekuwa dini gani?
Ya Kiislamu.
Islam.
So hata Biblia inakudirect uwe nani?
Huyo Muislamu.
Lakini bado Wakorino huwa bado wanafunika kichwa.
Wale Wakorino wanapofunika kichwa ni kwa sababu Wakorino wasaa jua ukweli, na ndio unaona Mkorino huwezi mpata na miniskirt, labda awe ni Mkorino ambaye amepotoka.
Pengine
Wanavaa nguo mrefu, huwezi ona bodi yao, maanake wanafunika mwili yao na wanafunika kichwa. So wale ni Waislamu tu, ni venye tu hawajatamka shahada, na wakienda kufanya ibada wale Wakorino wanatoa viatu, hawaendi katika sehemu wanaabudu na viatu.
ni Waislamu tu. Wanatoa viatu.
Ndio desturi ya Wakorino. Unanipata vizuri eh? Sasa nyinyi Veronica, katika huko kanisani mnakokwenda, mnaelezwa Mungu ni wangapi?
Mungu ni watatu.
Mungu ni watatu. Na umesema unaiamini Biblia.
Mungu Mwana, Mungu Roho na Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu.
So Mungu ni watatu.
Ni watatu.
8:6 wa Korinto wa kwanza. Hebu tusaidie na Biblia tusikie nayo inasemaje wa Korinto wa kwanza. Ametuambia Mungu ni watatu, nayo Biblia inasema Mungu ni wangapi? Na nataka umuonyeshe.
8:6. Inasema hivi.
Wakorintho.
Wakorinto wa kwanza muonyeshe.
Wakorintho wa kwanza 8 aya ya 6.
Wakorinto muonyeshe vizuri inasema.
First Corinthians Inasema hivi. Lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu.
Biblia inasema Mungu ni mmoja, lakini wewe unaniambia Mungu ni watatu.
Watatu.
Rudia, muonyeshe vyenye imeandikwa, sio mimi nimeandika. Wakorinto wa kwanza 8:6. Dadangu, hizi huwezi somewa kanisani.
Tena tunasema kwetu sisi.
Sio kanisa.
Si kanisani.
Muonyeshe.
Lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye Baba,
Teremka chini. Tupe vitu, teremka.
Na
ambaye vitu vyote vimetoka kwake, nasi tunaishi kwake, yuko na Bwana mmoja.
So tunaambiwa Biblia inasema Mungu ni ngapi?
ni mmoja tu.
Na wewe umeniambia ni wangapi?
Watatu. Veronica, umesema watatu.
Veronica nisaidie. Sasa itakuwaje wewe unaenda kinyume na Biblia? Yesu anasema Mungu ni wangapi pia? 12:28 kitabu cha Marko.
Marko 12 28 hapo ni ama.
Muonyeshe. Hii itikadi ya kusema Mungu ni watatu dadangu haiko katika Biblia. Sikiza, Biblia inasema Mungu ni wangapi?
Hiyo ni upotovu kabisa.
Yesu anasema Mungu ni wangapi?
Inasema hivi, na mmoja wapo waandishi akafika Akawasikia wakisemezana naye, akatambua ya kuwa amewajibu vyema.
Sikiza Yesu anajibu vipi?
Akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza?
Yesu ajibu.
Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja.
Ala, kumbe hata Yesu anajua Mungu ni ngapi?
Mungu ni mmoja, nimeelewa.
Lakini